Bwana, siku ya jana Hamisa Mobetto pamoja na Alikiba walikuwa na interview kwa mara yao ya kwanza baada ya kutoa wimbo wao ambao unaitwa Dodo. Naweza nikasema kwamba ni si wimbo wao bali ni wimbo wa Alikiba, lakini Video Vixen ambaye amecheza kwenye ule wimbo ni Hamisa Mobetto. Sasa design kama watu wengi walitaka kujua vitu mbalimbali kutoka kwao, au sio? Na jana wameweza kufanya interview, walikuwa wote kwa pamoja na wameweza kufunguka mambo mengi sana baada ya kuulizwa vitu vingi sana, au sio? Sasa kwanza walianza kuulizwa kuhusiana na skendo ya kwamba wamelala chumba kimoja kule Zanzibar, au sio? Na hiyo skendo nadhani kila mmoja alisikia kipindi ambapo Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto wameonekana hapo kwenye location moja ya hoteli ambayo inaitwa Hoteli Vadi ambayo inapatikana huko Zanzibar, au sio? Na watu wengi wakaanza kusema kwamba wawili hawa nini ambacho wamefuata huko Zanzibar na kwa nini wafikia katika hoteli moja, unajua zile, yes, unajua tena watu wanataka kujua vitu vingi sana kutoka hasa kwa mastaa wanapoonekana kwamba wamefanya kitu fulani wakati fulani sehemu fulani. Na kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwamba kuna project gani ambayo inaendelea kati ya Hamisa pamoja na Alikiba, lakini mwisho wa siku ilikuja ikafumuka kwamba ni mziki, walikuwa kule kwa ajili ya kazi na walikuwa kule kwa ajili ya kushuti video yao ambayo inaitwa Dodo, au sio? Sasa Alikiba baada ya kuulizwa kuhusiana na hilo swala, kila mmoja alifunguka majibu yake tofauti tofauti, ambapo Hamisa Mobetto alikuwa anaeleza kwa upana zaidi kwamba kipindi ameenda kule, Alikiba amekaa kule ndani ya siku 3 kwenye hiyo hoteli na Hamisa Mobetto amekaa ndani ya siku 2 kwenye hiyo hoteli, na usafiri walitumia usafiri tofauti tofauti, ambapo Alikiba yanadaiwa kwamba alienda kutoka hapa Dar kwenda Zanzibar alienda kwa ndege, lakini Hamisa Mobetto alienda kwa nini? Kwa kutumia boti, au sio? Na lakini walipofika kule Alikiba tayari alikuwa na siku moja huko kule na Hamisa Mobetto alikuja siku yake ya pili. Ndio maana nikasema kwamba Alikiba amekaa ndani ya siku 3 na Hamisa Mobetto kakaa ndani ya siku 2, lakini walikuwa wamefikia vyumba viwili tofauti na hakuna mtu ambaye alijua kwamba wapo katika hoteli moja, yani si Alikiba wala si Hamisa ambaye alijua kwamba kuna mwenzangu ambaye tunatakiwa kushuti naye yupo katika hoteli hii hii. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza yani hata wale watangazaji walianza kujiuliza kwamba why, yani mtu ambaye unafanya naye kazi usijue kwamba uko naye hoteli moja, na hizo siku zote mlikuwa mnaonana labda? Wakajibu kwamba hawajawahi kuonana kwenye ile hoteli. Kila mmoja alikuwa na pilika pilika zake, yani wanakutania location, kitu ambacho kila mmoja amebaki ameshangaa kwamba yani watu hapo wanafanya kazi moja wanakutania location alafu asijue kwamba mwenzangu anaishi wapi, amefikia wapi, unajua zile. Lakini Hamisa anasema kwamba hawajawahi kukutana na walikuwa wanakutania location, au sio? Na Alikiba vile vile ameweza kukili hilo kwamba walikuwa wanakutania location. Anasema kwamba kwenye location kule walikuwa wanaenda wanashoot wanatoka kwa usiku sana umeingia. Anasema kwamba siku ya kwanza wametoka saa 8 za usiku ambapo wanatakiwa alale asubuhi saa 1 wanatakiwa amkie location. Kwa hiyo kutokana na kwamba kuchokachoka kule na nini, hawakuwa na muda kabisa wa kukaa wakazungumza kwamba unakaa wapi, umefikia wapi na nini, sababu wanafika location wanaanza kazi mpaka saa 8 za usiku wanatoka, kila mmoja anaonekana kuchola zake, au sio? Na walikuwa wanaenda manake kwenye the same same location, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba mwenzangu anapoelekea na mwenzangu ndiko huko huko anakoelekea. Alikiba anadai kwamba baada ya kushoot location alikuwa anaenda sehemu zingine kwa sababu kuna project zingine ambazo anazihangaikia kule, so hakupata time kabisa ya yeye kwenda pamoja na Hamisa Mobetto. Kila mmoja alikuwa anaenda kivyake, au sio? Hamisa Mobetto anatoka kivyake, Alikiba anatoka kivyake. Na kuhusiana na issue nzima ya kulala pamoja ni kitu ambacho wameweza kukanusha kabisa na kusema kwamba da hakijawahi kutokea. Yani kila mmoja anaonekana kabisa alikuwa kivyake. Chumba cha Hamisa kilikuwa ni chumba, yani kilikuwa ni tofauti na chumba cha Alikiba. Lakini vile vile wameweza kuulizwa kwamba kuhusiana na hizi skendo ambazo zinaongelewa sasa mitandaoni kwamba ni watu ambao sasa hivi hapo katika mahusiano na mahusiano yao ni ya kisirisiri, ni kweli au ni skendo tu za mitandaoni? Hamisa Mobetto aliweza kusema kwamba Kila mmoja sasa hivi ana uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii na kila mmoja uweze ukampangia kwamba fanya hiki, ongea hiki, post hiki, sema hivi. No, kila mmoja ana haki ya kuzungumza chochote kile ambacho anajisikia. Sasa anasema kwamba yeye pale alipo anafanya kazi na Alikiba amemuita au amekutana sababu ya kazi. Na by the way tunajua kwamba Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto hawajafanya kazi kwamba hii ndo mara yao ya kwanza, wameshafanya kazi kitambo nyuma. Kipindi kile ametoa Alikiba pamoja na Abdukiba wimbo, Hamisa Mobetto alikuwa kama video vixen zamani sana. Kwa anasema kwamba skendo kusema, yani kusema semwa sana kulisha kuwepo toka zamani sana. Kwa hiyo yeye haogopi na haoni cha ajabu, ila anasema kwamba kwa Alikiba kitu ambacho alikifata ni kazi, au sio? Vile vile Alikiba pia aliweza kusema kwamba huyu mwanamke amemuita pale kwa sababu ya kazi na wanaheshimiana sana, ni kama vile kaka na dada na wanaitana baba, yani Hamisa Mobetto anamuita Alikiba baba. Na kuna interview moja hivi ambayo alishawahi pia kufanya, sio interview, alikuwa live kwenye Insta story ambapo alikuwa anaulizwa maswali na Shilawadu ambaye ni Sudi Brown, au sio? Aliweza kuulizwa kwamba vipi mzee baba, mlilala chumba kimoja na Hamisa Mobetto? Kitu ambacho alikijibu Alikiba ni kwamba yeye pamoja na Hamisa Mobetto ni watu ambao yani ni kama vile mtoto wake, ni mtoto mdogo sana kwa Alikiba Hamisa. Kwa akadai kwamba hawezi kulala naye chumba kimoja. Vile vile Hamisa aliweza kuulizwa kuhusiana na kipunga au pesa ambayo alipatiwa kama malipo kutoka kwenye video ya Dodo, kwa sababu ameonekana ni mrembo ambaye ametendea haki na kila mmoja ana appreciate hilo kwamba ile Dodo licha kwamba ni video kali, lakini mwanadada Hamisa Mobetto ameplay part yake vizuri, au sio? Ya, ukiangalia the way ambavyo anajimongonyoa mle ndani, analingaringa na nini, ndoa nini, si unajua zile mabusu kama yote, mtoto amelegea kweli kweli. Watu wengi wanasema kwamba Dodo kweli lilikuwa limeiva, au sio? Kwa sababu Alikiba anasema kwamba Dodo ni Ripe ni Mengo ambayo ina tafasiri ya mwanamke ambaye kafunzwa, kakuzwa katika maadili safi na yupo tayari kwa ajili ya kuolewa. So mwanadada Hamisa Mobetto ni kweli kila mmoja ana appreciate kwamba amecheza pati yake vizuri. Kitu ambacho leo kujibu baada ya kuulizwa malipo, alisema kwamba hiyo ni privacy, au sio? Ya, kila mmoja anakuwa na siri yake. Sasa kuna mipaka ya kuongea. Unajua kunaweza kuongea hiki ukajistukia ukaongea hiki, au sio? Sasa inavyoonekana ni kwamba hakutaka kusema, lakini dau linaonekana ni kubwa. So unajua Hamisa Mobetto ni msanii na msanii ambaye kurudi tena kwenye fani yake ya zamani ya video vixen, maana yake ni kwamba lazima umpige pesa ya hatari, au sio? Ya, umpige kipunga ambacho kinaweza kikamtuliza roho na kusema okay, ngoja nifanye kwa sababu napenda, au sio? Kwa sababu ya hii pesa ambayo nimepewa imeniridhisha. Na ukizingatia Alikiba ni msanii mkubwa, vile vile ni mtu ambaye kashafanya naye kazi. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na usumbufu wa aina yoyote, lakini kakataa kuweka pesa zake ambazo amelipwa na Alikiba, lakini amedai kwamba ngoma ni kali, ana promote na atafanya chochote ili kuhakikisha kwamba ngoma inaenda mbali zaidi, au sio? Licha ya kusimama kama video vixen, lakini anasimama kama promoter kuhakikisha kwamba ngoma yao yeye pamoja na Alikiba inasonga mbele zaidi. Una maoni gani? Drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.